Na mtazamaji wa Ayoma Media, hii ni moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam, hapa ambapo utatumika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya pili kwenye zile hatua za makundi, kwa maana ya kwamba mchezo ambao upo katika hatua ya makundi kwa wakati huu. Wenyeji wa mchezo ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao watawaalika Raja Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Na kinachoendelea kwa wakati huu majira ya saa 4 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye mchezo huo. Na kama ambavyo unashuhudia kikosi kilichoko hapa ni kile kikosi ambacho unaweza kusema miongoni mwa wachezaji ambao wana nafasi kubwa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza ndio wako hapa, lakini kubwa zaidi ni furaha kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya urejeo wa nyota wao Saido Ntibazonkiza, mwamba wa Bujumbura, huyu hapa the Godfather of Bujumbura, akiwa tayari amerejea mazoezini hapa akiungana na yeye pamoja na wachezaji wenzake akiwepo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama yuko pale, Aishi Salum Manula yule ambaye anajigawa kwenda kwenye kujumuika na wenzake kwenye mazoezi ya walinda milango, lakini vivyo hivyo Joash Onyango Ochieng, Pape Ousmane Sakho ambaye amebadilisha muonekano wa nywele zake akiweka zile bridge wenyewe wanaita hivyo, wakati Mzamiru Yassin Said Selemba, bila kumsahau Joash Onyango Ochieng, Show Me the Way Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe, bila kumsahau General Moses Phiri. Lakini vivyo hivyo namuona Jonas Gerard Mkude, hapana shaka anaweza akawa nafasi yake ya kuchukua nafasi ya kiungo Putin Sadio Kanute ambaye yeye ana kadi mbili za njano na hatojumuika na wenzake katika mchezo huo wa hapo kesho kutokana na adhabu alionayo ya kutumikia kadi mbili za njano. Na tayari filimbi ya mwalimu wa viungo wa kikosi hicho imekwisha kuanza kazi, na hii ni kuashiria kwamba mazoezi ya viungo yanakwenda kuanza rasmi hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Lakini unamshuhudia mwamba Jean Baleke na yeye pia akiwa anavalia tayari kujiandaa kwa shughuli hii ambayo inakwenda kuanza hivi sasa, lakini pia maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo unaotaraji kuanza hapo kesho majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, kwa maana saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao akiwepo kwenye kikosi basi ana madhara makubwa sana, hususan ni madhara yake kwa wapinzani, na ndivyo ambavyo za kuzungumza hivyo. Na tayari mazoezi yamekwisha kuanza, kila mmoja akiwa katika nafasi yake ya kuelekeza kutokana na kile ambacho mwalimu ameamua na kuona ni kipi ambacho anaweza kuwasimamia wachezaji hawa. Ni moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huu ambao unafahamu kwamba ni miongoni mwa michezo ya kuvutia zaidi inayosubiriwa kwa hamu, lakini pia michezo migumu ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi kutokana na aina ya matokeo yaliyopo kwenye kundi hilo C. Simba wanaingia kwenye mchezo huu akiwa amepoteza mchezo uliopita dhidi ya Horoya AC kutoka kule nchini Guinea, lakini vivyo hivyo pia kwa Raja Casablanca ambao wenyewe wanaingia wakiwa wanaongoza kundi wakiwa wamepata ushindi wa alama 3 na magoli 5-0 katika mchezo wao wa awali waliocheza dhidi ya Vipers kutoka kule nchini Uganda. Hapa na shaka kundi la Msimbazi Simba ili kuendelea kujiweka sawa kwenye msimamo wa kundi hilo, basi wanahitajika kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa hapo kesho, licha ya kwamba bado wana nafasi nyingine za michezo mingine iliyosalia, kwa maana jumla ya michezo kwenye kundi ni michezo 6 na wote tayari wamekwisha kucheza michezo mmoja mmoja. Kwa hivyo hapana shaka yoyote kwamba wamesaliwa na michezo mitano kwa kila mmoja. Lakini vivyo hivyo kwa namna moja ama nyingine, ikiwa mwalimu Robertinho yuko katikati ya uwanja, pembeni yuko mwalimu msaidizi Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda akiwa anateta teta jambo na moja ya maafisa wa benchi la ufundi la kikosi hicho. Huyu ni yule analyst ambaye analo jukumu la kukagua na kujadili, hasa kutathmini matokeo ya pinzani, lakini pia matokeo ya timu na namna ambavyo mchezo ulikwenda, na kuweza kuonyesha ama kuamua ni wapi ambapo anaweza kumsaidia mwalimu mkuu kwenye mazingira yale ya kwamba tufanye hiki, tubadilishe hiki, mpinzani wetu anayekuja anakuja na njia hizi, anapenda kutumia hii formation yao iko namna hii, basi la hapana shaka lazima atafute njia muhimu za namna hiyo. Anateta jambo na mwalimu msaidizi wa kikosi hicho Pep Guardiola Mnene Juma Ramadhani Mgunda. Lakini kama ambavyo unashuhudia kwenye kila kinachoendelea, mazoezi haya ya viungo kwa wachezaji hawa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vivyo hivyo pia kwa mazoezi pia ya walinda milango pia yakiwa yanaendelea, nafasi ipi inaweza kumfaa mwalimu kuweza kukaa langoni. Lakini vivyo hivyo nafasi kubwa ni kwa mlinda mlango nambari 1 na Tanzania 1 Aishi Salum Manula, maarufu zaidi kwa Air Manula. Kama ambavyo unafahamu hivyo, anayo nafasi hiyo kubwa ya kusimama langoni kutokana na namna ambavyo amekuwa mzoefu wa michuano hii, Amekuwa bora zaidi kwenye nafasi hiyo, lakini pia akionyesha ule uwezo aliokuwa nao hususan kwenye michuano ya kimataifa. Utakumbuka kwenye mchezo wa awali alifanya saves nyingi, lakini moja ya zile zinazokumbukwa ni save yake ya mkwaju wa penati dhidi ya Horoya ambayo iliwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kumaliza mchezo huo akiwa ameruhusu goli moja pekee na kuwafanya walau kuleta matumaini ya namna gani ambavyo ubora wake umeendelea kuimarika kwenye kikosi hicho. Lakini za rangi ya orange unamshuhudia pia Daktari Peter Banda na yeye amerejea kwenye kikosi. Namuona Momo Watara pale, lakini pia El Capitano John Raphael Bocco ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikosa nafasi nyingi kwenye mchezo wa awali, lakini hiyo haimaanishi kwamba atakuwa amekwama kuelekea kwenye mchezo huu unaofuata. Urejeo wa Saido Ntibazonkiza, Peter Banda na wachezaji wengine inaonyesha namna gani mwalimu anakuwa na wigo mpana wa nafasi za wachezaji hao kwenye kikosi, ikiwemo nafasi ya winga ambayo anaitumia Peter Banda. Lakini vivyo hivyo Saido Ntibazonkiza ambaye anaweza kucheza nafasi ya mshambuliaji na namba 2 kwa maana ya akicheza namba 10, lakini pia winga ya kushoto na kulia zote anaweza, ni fundi pia wa mipira ya kutenga. Kwa hivyo ni wigo mpana kwa mwalimu Robertinho ambaye anaweza kutumia kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini mwamba Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis Prosper na yeye yuko pale, bila kumsahau Israel Patrick Mwenda pia na yeye ni miongoni mwa wachezaji waliopo kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachokwenda kuwavaa Raja Casablanca hapo kesho. Hapana shaka ya aina yoyote, mnyama yuko kamili gado, yuko fit kalikiti kwenda kumvaa Mwarabu Raja Athletic Casablanca. Sauti inayosikika ni sauti ya kifalme. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Bruno Kalolela. Kubwa zaidi ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye mchezo huu unaofuata baina ya wekundu wa Msimbazi Simba, mnyama mkali wa mwituni, mfalme wa nyika, mtaalamu wa mawindo akijiwinda dhidi ya Raja Casablanca.